Star wa muziki kutokea nchini Nigeria ambaye anafanya muziki wa Afrobeats, namzungumzia Obio Davido, ameibuka tena kwa mara nyingine kwenye headline mbalimbali huko nchini Marekani katika jimbo la Miami na pia nchini Nigeria na hata pia Tanzania na watu wote wa East Africa na Africa kwa ujumla. Wamepigwa butwa kulingana na kile ambacho ameendelea kukifanya kwenye harusi yake na bidada ambaye ni Chioma Adeleke. Sasa iko hivi, ni miongoni mwa sherehe au harusi ambazo zimemake headline kubwa sana, lakini pia zimehudhuriwa na mastaa wakubwa sana kutokea Afrika na duniani kwa ujumla, lakini pia imekuwa ni miongoni mwa harusi ambayo imeweka attention kubwa pale ambapo Davido alipomzawadia Chioma Adeleke saa yenye zaidi ya gharama dola 30,000 ambazo ni takribani shilingi za Tanzania milioni 787, kitu ambacho kime make headline kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba wawili hawa wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, ukiachana na ups and down ambazo wamezipitia, lakini pia mambo mengine kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiwatokea wapenzi wawili hawa. Ukiachana na mambo ambayo yamekuwa yakiwatokea wawili hawa, sasa kubwa zaidi ambacho kilikuwa kikisubiriwa ni kuhusiana na ndoa yao, na tumeona ndoa nyingi sana ambazo zimefanyika za mastaa akiwepo Jux pamoja na Priscilla na watu wengine kadha wa kadha ambao wamefanya sherehe zao kwa ukubwa sana. Sasa kitu ambacho kilikuwa kikisubiriwa pia ni ule uzito wa Davido. Tunafahamu kwamba licha ya mziki, jamaa anatokea katika familia ambazo zinamiliki mpunga mrefu zaidi hapa Afrika. Sasa tunafahamu pia kwamba amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanaishi maisha ghali zaidi Afrika. Amemzawadia saa hiyo ambayo inatoka kwenye kampuni, lakini pia jina la saa hiyo ambayo inaitwa Richard Mille ambayo inatoka kwenye kampuni kubwa zaidi huko nchini Marekani. Saa hiyo ambayo imetengenezwa kwa vipande vya dhahabu ambavyo ni vimewekewa ufuto mweupe, kitu ambacho kimewafanya watu wengi waweze kuicalculate na kuitafuta thamani ya hiyo saa, na wakagundua kwamba ni saa moja ya kitajiri zaidi, lakini pia ni saa ambayo imekuwa na heshima kubwa kwa Chioma Adeleke. Wewe una mtazamo gani hapo kwenye comment kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Davido kutokea huko nchini Nigeria, ambaye amekuwa ni King of Afrobeats, lakini ni miongoni mwa watu ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana kwenye mziki kwa kulingana na watu ambao wamewahi kufanya nao kazi, akiwemo Chris Brown, Young Thug, lakini pia Kitanzania Diamond Platnumz na wasanii wengine wakubwa sana ambao wamewahi kufanya nao kazi, mtu kama Wizkid na baadhi ya vitu vingine kama hivyo. Sasa unatazama gani hapo? Unaweza pia ukaandika kupitia peji zetu mbalimbali. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook na YouTube. Ina moja tu A Digital, nenda ka like, ka share, ka subscribe uweze kuwa mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa zaidi. Unaweza pia kutusikiliza kupitia 92.9 AFM Radio kwa mkazi wa Dodoma, lakini pia nje ya mipaka ya Dodoma unaweza uka tune in kwa taarifa zaidi ya vipindi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Unakuwa unapata vipindi bora zaidi vya muru wa burudani ikiwemo michezo, siasa, lakini pia mambo ya kijamii. Mimi naitwa Kanivo, bye bye until next time.